Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Septemba 13 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa ya kipaumbele. Inaanza na habari inayosema CCM ACT Wazalendo jino kwa jino, Pemba watupiana zigo la lawama. CCM ACT Wazalendo jino kwa jino Pemba watupiana zigo la lawama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, inaendelea ukurasa wa 6. Lakini habari kubwa ni uvamizi mauaji kituo cha polisi. Uvamizi na mauaji kituo cha polisi. Wananchi wavamia na kushambulia kituo cha polisi wakitaka kuwaua watuhumiwa. Lakini wawili wauawa, yumo mwanafunzi. Lakini maduka yafungwa. Familia ya dai alipigwa risasi akiwa chumbani. IGP asema nchi iko salama. Hiyo ni uvamizi mauaji kituo cha polisi. Wananchi wavamia na kushambulia kituo cha polisi wakitaka kuwaua. Lakini wawili wauawa, yumo mwanafunzi. Maduka yafungwa, familia ya dai alipigwa risasi akiwa chumbani. IGP naye asema nchi iko salama. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini Beach Boy na siri usafirishaji unga baharini. Beach Boy na siri ya usafirishaji unga baharini. Lakini usugu wa RV janga linalozua hofu ya matibabu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge lenye linaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema TANAPA yatenga bilioni 3.5 kuimarisha miundombinu Ibada na Kyerwa. TANAPA yatenga bilioni 3.5 kuimarisha miundombinu Ibanda na Kyerwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na serikali ya sajili miradi ya dola bilioni 8.65. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yasajili miradi ya dola bilioni 8.65. Waziri Mkuu asema ni kazi kubwa iliyofanyika ndani ya mwaka mmoja. Na Wizara ya Mipango na Uwekezaji kwa kusajili miradi 9678. Hiyo ni habari kurasa wa pili kwenye gazeti la Machinga. Lakini Jafo, wizi wa kuchezea vipimo kosa kisheria. Huyu ni Waziri Jafo asema wizi wa kuchezea vipimo ni kosa kisheria. Lakini Chalamila aonya vituo upandikizaji mimba, amgusa kiboko ya wachawi. Huyu ni Chalamila aonya vituo upandikizaji mimba, amgusa kiboko ya wachawi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na ukurasa wa 4 ni TPA yashinda tuzo ya bandari bora Afrika Mashariki. Lakini Tanzania kinara hifadhi za wanyamapori. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za mbele. Lakini gazeti la Majira linaandika ukurasa wa 16 wa Tanzania wayaishi maono ya Samia kufanikisha kilimo chenye tija. Watanzania waishi maonyo ya Rais Samia kufanikisha kilimo chenye tija. Lakini Dr. Biteko akoshwa na safari ya treni SGR. Dr. Biteko akoshwa na safari ya treni SGR. Lakini serikali yapata trilioni 1.87 sekta ya uziduaji. Serikali yapata trilioni 1.87 sekta ya uziduaji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado ukurasa wa 4 kuna habari inayosema miradi ya dola bilioni 8.658 yasajiliwa ndani ya mwaka mmoja. Miradi ya dola bilioni 8.658 yasajiliwa ndani ya mwaka mmoja. Hii ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mnyika atakiwa polisi Oyster Bay. Huyu ni John Mnyika atakiwa polisi Oyster Bay. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado ukurasa wa 4 kuna habari inayosema TPA yatoa tuzo bandari bora barani Afrika, Afrika Mashariki. Lakini rais kusaidia utatuzi wa migongano baina ya binadamu na wanyama pori. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Habari Leo lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika mabasi ya Katarama yafungiwa, Abudi Superfeo aonywa. Mabasi ya Katarama yafungiwa, Abudi na Superfeo yaonywa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa 7, Chalamila ataka mitungi 200 ya gesi kila taasisi. Chalamila ataka mitungi ya gesi 200 kila taasisi. Lakini wawili wafa vurugu kituo cha polisi. Hii ni habari ukurasa wa 18. Wawili wafa vurugu kituo cha polisi. Hii ni habari ukurasa wa 18. Lakini ukurasa wa 7, Biteko, umeme wa uhakika unafungua fursa. Huo ni ukurasa wa 7, anasema umeme wa uhakika unafungua fursa. Huyo ni Biteko. Lakini habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo linasema Muhimbili yaanza kupandikiza mimba. Hiyo ni hospitali ya taifa ya Muhimbili sasa yaanza kupandikiza mimba. Hiyo ni habari kurasa wa pili. Wanawake 10 wajitokeza. Janabi aeleza ukubwa wa tatizo. Watoto 84 wawekewa vifaa vya kusikia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa pili inasema Muhimbili yaanza kupandikiza mimba. Lakini ukurasa wa tatu, serikali yavuna trilioni 1.9 sekta ya uziduaji. Serikali yavuna trilioni 1.9 sekta ya uziduaji. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Na bado kuna habari inayosema miradi ya trilioni 23 yasajiliwa mwaka mmoja. Miradi ya trilioni 23 yasajiliwa mwaka mmoja, ni habari ukurasa wa tatu. Lakini bado kuna habari inayosema utafiti wa baini madini Unguja na Pemba. Utafiti wa baini madini Unguja na Pemba, hiyo ni habari ukurasa wa tatu kwenye gazeti lako la Habari Leo. Gwiji la habari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Uhuru lenyewe kwenye kurasa mbele inaandika wanafunzi 41 waliopata ujauzito warejea shuleni. Hiyo ni habari ukurasa wa 9. Wanafunzi 41 waliopata ujauzito warejea shuleni. Lakini wenye ulemavu wahimizwa kuwania nafasi za uongozi. Wenye ulemavu wahimizwa kuwania nafasi za uongozi. Lakini habari kubwa ni historia imeandikwa. Ni historia ya nini? Gazeti lako la Uhuru linaandika historia imeandikwa. Muhimbili kuanza kupandikiza mimba, wanaume watajwa kuongoza tatizo la uzazi. Dr. Mpango asema ni dhamira ya serikali kuboresha afya ya wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini miradi ya uwekezaji yaongezeka nchini. Miradi ya uwekezaji yaongezeka nchini. TPA yashinda tuzo ya bandari bora Afrika Mashariki. Lakini madini yazinduliwa yagundulika Zanzibar. Madini yagundulika Zanzibar. Rais Mwinyi atoa maagizo. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo, kwenye habari kubwa zilizopewa mbele inaandika habari inayosema serikali yasajili miradi ya dola bilioni 8.65 ndani ya mwaka mmoja. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoa neno. Lakini Dr. Mwinyi ataka ripoti ya jiolojia utafiti wa madini ifanyiwe kazi. Dr. Mwinyi ataka ripoti ya jiolojia utafiti wa madini ifanyiwe kazi. Azitaka taasisi zilizoguswa kushirikiana na wizara. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini wanaokata matofali Micheweni kupatiwa kazi mbadala. Wanaokata matofali Micheweni kupatiwa kazi mbadala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bima ya afya itapunguza gharama za matibabu ya moyo. Bima ya afya itapunguza gharama za matibabu ya moyo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Mwanasayansi, hilo ni gazeti la Mwanasayansi linaandika kumbe roboti Eunice aliletwa kama kionjo. Kumbe roboti Eunice aliletwa kama kionjo. Huyu ni roboti ambaye aliwekwa bungeni pale nje na kuzua maneno mengi kwa Watanzania mpaka kuleta comedy juu yake. Lakini habari inayosema ukurasa 4 inasema kumbe roboti Eunice aliletwa kama kionjo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini tumuliko ya maagizo ya waziri wa afya kuhusu huduma ndani ya saa 3. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanasayansi. Lakini afua dhidi ya dengue malaria zijumuishwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini hatimaye gari la Kipanya, hapa amechorwa habari picha ikimuonesha Masudi Kipanya akiwa na gari lake alilogundua. Habari inasema hatimaye gari la Kipanya. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenye kuna nini asubuhi ya leo linaandika ripoti ya jiolojia utafiti wa madini zifanyiwe kazi kwa vitendo. Huyo ni Rais Mwinyi. Lakini DC Ilala, neema ya Samia inakuja Mzinga, Kitunda, Kivule na Kipunguni. Hiyo ni neema ya Samia. Lakini Samia ang'ara miradi ya dola milioni 8.658. Samia ang'ara miradi ya dola milioni 8.658 ni ishara ya matokeo chanya ya uwekezaji. Agizo la Samia latekelezwa kwa vitendo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Biteko, uwepo SGR ni ushindi, umeme mwingi tulionao. Uwepo wa SGR ni ushindi, uwepo wa SGR ni ushahidi wa umeme mwingi tulionao. Lakini boss TRA awasha moto ulipaji kodi taasisi za serikali. Lakini serikali yaweka historia ya upandikizaji wa mimba. RC da atoa maelekezo matumizi ya nishati safi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo kuna nini? Inaandika habari inasema mgomo wa watumishi wa ndege waisha, ni wapi huko? Lakini habari inasema mgomo wa watumishi wa ndege waisha. Lakini agizo la Samia latekelezwa fasta, ni la utoaji elimu ya fedha kwa wananchi. Lakini kuchezea vipimo ni kosa kisheria. Huyo ni waziri asema kuchezea vipimo ni kosa kisheria. Mafuriko yaua watu 30 laki nne wahama makazi. Ni mafuriko sijui ni nchi gani hiyo. Kwenye gazeti lako la Uelekeo linakuletea habari kwa kina. Lakini habari inasema mafuriko yaua watu 30 na watu 400,000 wahama makazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za mbele. Lakini Taifa Tanzania na lenyewe Uzalendo Kwanza kwenye kurasa za mbele inaandika rais sasa rasmi sasa Muhimbili kupandikiza mimba. Rasmi sasa Muhimbili kupandikiza mimba. Lakini TTB azindua onesho la 4 la saiti. TTB lazindua onesho la 4 la saiti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana sasa na kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo. Tunaanza na gazeti la Tanzania Leo lenye kwenye michezo linaandika Azam FC yaipigia hesabu Pamba Jiji. Azam FC yaipigia hesabu Pamba Jiji. Lakini Singida Big Stars yaishushia Simba kileleni ligi kuu. Singida Big Stars yaishusha Simba kileleni ligi kuu. Lakini Gamondi apania kuonesha ukubwa Kafu. Gamondi apania kuonesha ukubwa Kafu. Simba yatua kibabe Libya. Simba yatua kibabe Libya. Lakini A to Z sakata la Yanga na Kagoma. Ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo kuna michezo linaandika A to Z sakata la Yanga na Kagoma, mambo matatu yakifanyika mchezo kwisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Lakini gazeti la Uelekeo kwenye mchezo linaandika Yanga bado yamlilia Kagoma, yatoa Ethiopia kwa kishindo, Jobu yuko fiti kuwakabili Wahabeshi. Lakini Simba kuunguruma Libya. Simba kuunguruma Libya, wadau wa soka waipa nafasi kubwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenyewe kwenye michezo linaandika Simba Yanga za wasili salama Libya na Ethiopia. Simba Yanga za wasili salama Libya na Ethiopia. Taifa Stars itafuzu AFCON. Huyo ni Himid Mao Mkame. Habari inaendelea ukurasa wa 22 kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru na yenyewe kwenye michezo linaandika Taifa Stars mambo safi. Taifa Stars mambo safi. Yanga Kagoma ngoma bado nzito. Lakini Simba ya shusha presha mashabiki. Na huko kimataifa Man City Liverpool vitani. Man City na Liverpool vitani. Hiyo ni habari ukurasa kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Lakini bado kimataifa Ronaldo amvaa Ten Hag. Huyo ni Ronaldo amvaa Ten Hag. Hii ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye habari kubwa linaandika kazi ipo. Ni kazi gani? Lakini imeandika kazi ipo. Pacome Dube wamtisha kocha. Pacome na Dube wamtisha kocha. Mke asimulia dakika za mwisho za Giba Budai. Lakini jeuri ya Simba Libya ipo hapa. Jeuri ya Simba Libya ipo hapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo lenyewe kwenye michezo linaandika Baleke Boka kuwavaa wa Habeshi. Baleke na Boka kuwavaa wa Habeshi. Sakata la Kagoma la chukua sura mpya. Sakata la Kagoma la chukua sura mpya. Lakini Singida Big Stars ya kalia usukani na Mungu halitete. Lakini ikiwa ni burudani, Kamilioni ampa tano Bushoke. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Majira, kwenye gazeti la Habari Leo linaandika Orbit Securities kuidhamini Yanga ligi ya mabingwa. Lakini kikosi cha wasili salama Ethiopia. Simba ya tia nanga Libya kwa kishindo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Majira. Na gazeti la Machinga na lenyewe kwenye michezo linaandika Yanga ya wasili salama Ethiopia. Mo Dewji atambuliwa Marekani kukuza mpira. Mo Dewji atambuliwa Marekani kukuza mpira. Azam Pamba uwanjani kesho Chamanzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za michezo.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.